Kwanza nitumie nafasi hii kutoa pole kwenu jamii hapa Misunkumilo kwa ujumla kwa tukio hili ambalo limetokea hapa kwa mtoto kuzama ndani ya mto. Lakini pili nitoe pole kwa wazazi na walezi wake. Huyu mtoto kwa taarifa ambazo zipo toka juzi amezama kwenye huu mto na bado hajapatikana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wazazi pamoja na walezi waendelee kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi wa hapa kuhakikisha mtoto huyo anapatikana akiwa hai ama akiwa vinginevyo. Kwa sasa hatuwezi kusema amefariki au hatuwezi kusema mpaka tushuhudie kwa macho. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi na walezi tuendelee kuwa watulivu, lakini nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana vijana wa hapa Misunkumilo na jamii yote kwa ujumla kwa namna ambavyo wameendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha mtoto huyo anapatikana. Hata asubuhi nimeshuhudia vijana wakiingia kwenye maji na mpaka sasa bado wapo wanaendelea na kazi ya kuhakikisha mtoto huyo anapatikana akiwa hai ama akiwa vinginevyo. Kwa hiyo nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, jeshi la zimamoto na uokoaji, najua leo ni siku ya tatu na kazi inafanyika, lakini kwa leo nisingependa izidi siku ya leo kwamba hatujafanikiwa. Nisingependa kukaribisha malalamiko na manunguniko ambayo sio ya lazima kwa jamii kuonekana vyombo vya serikali havifanyi kazi kwa wakati. Kwa hiyo wajitahidi, najua uwezo huo wanao, nguvu wanayo, akili, maarifa na weledi huo wanao wa kuhakikisha mtoto huyo anapatikana. Lakini pia niwaombe wananchi wa hapa kuendelea kushirikiana na jeshi letu la zimamoto na uokoaji ili hii kazi iweze kukamilika kwa wakati. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi. Eneo hili tunajua wote hapa ni mto. Pale juu kuna kibao kina katazo. Na hapa tumeshaweka halmashauri, serikali imeshaweka hii kama sehemu ya kuzuia tu shughuli kufanyika kwenye ndani ya mto hapa. Kwa hiyo nisisitize wananchi kuto kufanya shughuli yoyote ndani ya eneo hili la mto Misunkumilo. Zile mita 60 tuziheshimu. Lakini lingine, wazazi na walezi kwa kweli tutimize wajibu wetu. Huyu mtoto ambaye naambiwa miaka yake ni kati ya 7 mpaka 8 kuja kucheza huku mtoni pasipo kujua, mzazi hujui mtoto yuko wapi. Kwa kweli nayo ni changamoto. Wazazi na walezi wa wilaya ya Mpanda tubadilike. Lazima tujue watoto wanaenda kucheza wapi na wanacheza michezo ya aina gani. Watoto bado umri ni mdogo sana, muda mwingine kujua hiki kitu kinaweza kikawa hatarishi kwa kiasi gani. Hata uwezo wa kujitetea kwenye majanga, watoto uwezo wao ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa kweli, pamoja na hii changamoto ambayo imetokea kwao wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, ninasisitiza wazazi kutimiza jukumu la malezi pamoja na walezi kutimiza jukumu la malezi. Vinginevyo tungekuwa tunafanya hiyo kazi kwa karibu, pengine haya maafa yasingetupata, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anapenda kuhatarisha maisha ya mtoto wake, hayupo, wala mzazi hayupo. Lakini kwa sababu hatutimizi wajibu kujua mtoto yuko wapi, anacheza mazingira gani, ndo tunajikuta tunapata maafa kama haya ambayo siyo ya lazima. Serikali tupo na tukio hili limetugusa sana, na kazi itafanyika. Mfanye kazi usiku na mchana mpaka huo mwili upatikane. Kama ni mwili, kama ni mtoto basi apatikane, ili ile familia ambayo sasa hivi wako kwenye hali ngumu kweli, hawaelewi, wapate kuelewa na wajue serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini muda wote kwenye mambo yanayowahusu.
Niwashukuru ninyi nyote kwa namna ambavyo tumeshirikiana kuanzia siku ya kwanza ambayo tulipata taarifa kuhusiana na kuzama maji kwa mtoto hapa katika maeneo ya daraja la Misunkumilo.
Niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupatia. Lakini pia kwa kuwa huyu mtoto bado hajapatikana, niendelee kuomba ushirikiano wenu katika kuhakikisha mtoto huyu anapatikana, kwa maana ya kwamba tujaribu kusaidiana ili kuona huyu mtoto anapatikana na basi anahifadhiwa katika heshima ambayo inatakiwa kama binadamu wengine walivyo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.